Nimekuja kuwatembelea watumishi wa Mungu hapa.
Karibu mama. Karibu, karibu.
Sasa hii kazi mnaiweza kweli?
Najifunzia humo humo.
Unajifunzia humo?
Humo humo.
Sasa wewe Frank unachagua kipi?
Na?
Unachagua kipi kati ya vile ulivyokuwa mlevi unatumbukia kwenye mitaro?
Ah, bora huku.
Bora tena, bora kazi ya kulima hii.
Bora kulima huku.
Kule si ulikuwa unajirefresh, unakunywa pombe unaangukia mtaroni.
Bora hata huku. Huko leo hata mwili unaonekana. Kule nilikuwa najikondesha ule. Mapafu huku mtu huko tumboni, sigara, mwili unadhoofika. Lakini huku kule mnapomba, lakini huku kama nimekula, nimekuja kimiminika.
Mapombe.
Hapa nafanya kazi kidogo, najua hapo hapa nikimaliza hapa ni kuoga, kula, sio kula nikimaliza kama nimefanya kazi ngumu, nimepata fedha kwa jasho, bado naenda kutumia kwenye pombe kali.
Unaenda
Pombe zenye hizo kali zenye nakonda na ili kukonda. Na urefu mabega yanapanda juu kama na ukimwi. Kumbe hamna, afya ipo nzuri tu.
Kumbe wokovu umekusaidia sasa.
Ah, mama wokovu umesaidia kabisa.
Sasa alafu kuna haja ya mzee wako Mbarikiwa kuwa nje ama kuwa ndani?
Ah, kuwa nje.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo nilipopitia mimi aje ndugu zangu wenyewe walishindwa. Ndugu zangu wenyewe walinizira, sema huyu kijana ameharibika, akija nyumbani matusi muda wote, kukana na bibi kumjalisha PP mdogo wangu, ndugu zangu kwa kelele nazo.
Na urefu ulikuwa na matusi.
Mama. Nikiwa nimekuja pombe nimejiweka sina hela. Ah, hapo ndio siteni. Lakini kashukuru Mungu kwa wokovu, mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile babangu, mamangu mwenyewe Mama Salome, babangu Robert, mamangu Elisha.
Mama Elisha.
Ah, nashukuru sana. Mungu awabariki. Yaani hicho mnapopiga hatua ndogo ndogo. Nasema kweli Mungu yupo. Hamna kitu kenyewe akibadiliki. Kila mtu anabadilika kwa nini? Kutokana na makundi. Sababu kule tulikuwa na makundi yale ya mtaani. Ya pombe, sigara, ndio ukitoka hivi kuna unakutana nao. Lakini nikitoka kama nikimaliza hapa kazi, nikitoka hapa wote ni watumishi. Nitaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Hamna sasa kupenda ushauri wa nini, twende wapi? Twende tukanye sigara, tukavute sigara, tukavute bangi, tukanye pombe, hamna.
Hakuna.
Tukitoka hapa leo tuende kanisani. Tunamshukuru sana Mungu. Mungu.
Na Rashidi sasa alikimbia. Rashidi, ulikimbia ukaacha wokovu ukarudi, umerudi tena. Kule umeona hakuna faida au?
Nini kimemfanya sije arudi sasa?
Kule ni kugumu kweli, yani hakuna njia kabisa. Hakuna njia kabisa.
Hakuna njia.
Hakuna njia. Sasa hivi tungekuwa tumeshalewa, tuko kwenye mabanda ya gongo. Tumelewa, tunasuka tu barabarani.
Na kina mama muuza
Hapa tukapiga na chips hapa.
Lakini huku sasa hivi tuko safi.
Sasa hivi naenda kupika chips hapa.
Chips
Unaona sasa?
Kasolo kamoja na mpaka na kasolo kanisha kasolo kamoja siku moja. Sasa huko tukapata tunapata hata wakutupa ile chips ilikopo hawapo. Hapa
Jamani, huyu Rashidi huyu alikuwa ameokoka vizuri, mzee kamchukua wakaishi vizuri kabisa, kabadilika, lakini baada ya mzee kufungwa, Mbarikiwa akakimbia. Alipokimbia basi ndo alienda kuharibikiwa mara mbili yake, akaanza kulala kwenye mapipa humo ndani wanamopikia pombe, kwenye
sana mama sana.
Namuuza panaopikia gongo.
mapipa wanaopikia gongo ndo anamolala humo humo.
Jikoni kwa mama muuza
Alafu mama wa watu, mama yake mzazi alianza kulia upya, lakini leo hii nafikiri mama yake mzazi anafurahi
yake ndo kabeti.
Amefurahi kweli.
sana sana.
sana sana kuona yuko kama hivi, amebadilika kabisa. Yule ni anaitwa Mama Emmanuel yule kule yule.
Amina, amina.
Mama Emmanuel katoka Mafinga kuja kuifuata injili hapa.
Amen, amen. Ndio, ndio.
Basi tu yuko anapambana, yuko na dada Glory hapo.
Tunawashukuru sana watumishi wa Mungu, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mamangu Salome kwa injili zao kubwa ambazo zimeweza kutubadilisha sisi kutoka Mafinga safari ya mbali kuja huku Mbeya na kuanza kupambana kama hivi.
Kufanya kazi.
Nilikuwa siwezi kufanya lolote mimi, lakini injili ya Mbarikiwa Mwakipesile na mama Salome kupitia na washirika wake wameweza kunibadilisha kuwa hivi, kupata chochote katika kazi, kujituma katika kazi na kupata chochote kinikizi katika maisha yangu bila kumlemea mtu yoyote wa aina
Mama wa nyumbani. Bila kumlemea mumeo.
Hata mme wako muombe kila kitu.
yoyote. Na hata mume wangu simuombi chochote, naye mwenyewe anapambana kivyake na mimi napambana na jembe. Wanasema jembe alimtupi mkulima.
Alafu
Yote haya ni mafundisho ya Mbarikiwa Mwakipesile. Tunamshukuru Mungu ambaye amemwezesha, ameweza kutoka, amekuwa nje. Nadhani tutasonga mbele sana kuipiga injili ya Bwana na kuchapa kazi.
Amen.
Wana Glory kweli wewe. Wewe unalo neno wewe.
Asiwezi kukosa, hawezi kukosa.
Mimi ninalo neno.
Nami pia siachi kushukuru kwa ajili ya mzee Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna ambavyo Ameweza kutusaidia kwa sababu sisi wengine bila yeye kutuongoza katika mwongozo ambao umetufanya kwamba tusiweze kuchagua kazi za kufanya, lakini pia tuweze kufanya kazi kama hizi hapa. Vinginevyo tungekuja kuishi maisha ya shida sana na magumu sana, kwa sababu tulikuwa ni watu ambao hatuelewi tutaanzia wapi, tutaelekea wapi. Kwa sababu tulikuwa tumetazamia labda tusome, lakini kusoma kwenyewe tukafeli. Lakini baada ya hapo ameweza kutusaidia kusema hapana, kufeli shule sio kufeli maisha. Unaweza ukafanya kazi yoyote ambayo ikakusaidia ukaendeleza maisha yako. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwamba leo hii mimi nimejikuta niko huku shambani, nina uwezo wa kuweza kulima, lakini nje na kulima naweza nikafanya kazi nyingine yoyote ambayo inaweza kanisaidia kwamba nisiwe mtu wa kumlemea mtu yoyote. Kwa mpaka sasa najikuta maisha tunayaendesha kiwepesi, kwamba umeolewa lakini unajikuta sio mzigo kwa mtu, kwamba unaweza ukafanya kazi ukaendeleza maisha. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana.
Wa Yesu.
Mimi nafurahi, mimi namshangaa Nchigulo mama. Kwa sababu kwa vile alivyokuwa, yani yeye ni asome sana, alafu akishasoma aolewe na mtu yani yule ambaye mfuko sio kula kulala.
Niwe na mtu mwenye pesa.
Sasa unapokuta sasa hivi ameridhika na kichache anachokipata, yuko shambani na kusoma kwenyewe.
Nipo shambani.
Anti, tusiseme tu kwamba tulishindwa. Kuna wengine wamesoma mpaka wamefika walipofika.
Lakini bado wana madeni.
Wana madeni, wengine hata kazi hawajapata.
Vikoba vinawatesa. Wako kazini ila vikoba vinawatesa.
Ehe. Tena ndo kabisa.
Akina nini kausha damu.
Mshahara hauwatoshi. Mikopo ile ya kausha damu inawahusu.
Lakini
Hela wanazozipata wanaona hazitoshi.
Hatuna mkopo wowote, tunapata ni hela za kwetu.
Hatuna mkopo.
Kichache unachokipata
Kama ni 200 ni ya kwangu.
inatosha sana, inatosha sana. Mimi sina mengi tu zaidi ya kumshangaa Nchigulo kwa vile alivyokuwa sasa anafanya kazi kama hii na moyo ukiwa msafi kabisa.
Bila mshukuru Mungu sana kwa sababu bila mikopo ya kausha damu, unajua afadhali ule cha kwako ila usiwe na mikopo.
Ni kweli.
Ukiwa na mikopo alafu una duka umekaa mle ndani, mtu anakutamani, huyu amekaa dukani.
Amekaa dukani. Na mimi nije kumbe naye anakutamani.
Zimeandikwa zinauzwa nyingi.
Eh?
Nyingi. Nyingi. Kuna nyumba mimi ambayo siku za nyuma tulikuwa naona huyu mwenye nyumba ana nyumba nzuri ya kifahari. Sasa hivi imeandikwa inauzwa, inadaiwa na Akiba Benki. Nikabaki nashangaa nasema, hao watu tulikuwa nawatamani, unasema mimi natamani huyu mbona ni kama anaonekana ameendelea, kumbe ni hela za mikopo. Mwisho wa siku ndo hayo nyumba imeandikwa inauzwa, ni mali ya Akiba Benki. Hapo sasa ndio nasema hapana. Bora nipate 200 ambayo inanitosha mimi kuliko kuendelea kuwa na kujifanya nataka niwe na pesa nyingi, lakini kumbe ni za mkopo.
Achumai kidogo kidogo.
Hatimaye atafanikiwa.
Hatimaye atafanikiwa. Sio lazima ukimbizane na maisha. Nyie watumishi si tuko nawasalimia.
Nashukuru sana, mbarikiwe na mbarikiwe.
Mbarikiwe kwa kazi.
Mbarikiwe sana, asante.
Haya, tunaenda.
Haya mama.
Msitunyime viazi. Au asiyefanya kazi na asile.